Mwaka 2018 ulikuwa mzuri sana kwa mmoja kati ya wafanyabiashara na mwigizaji kutoka kwenye kiwanda cha filamu nchini Faiza Ally, na ameweza pia kutengeneza pesa mingi. Pia aliweza kuanzisha machinga wa kishua na ishu zingine nyingi sana. Nataka kufahamu ili imefikisha wapi au imemfikisha wapi Faiza Ally mpaka sasa hivi machinga wa kishua, sababu tumeona feedback imekuwa kubwa sana. Kuna biashara ambazo zimekuwa zikiendelea hususani kwenye ukurasa wako wa Instagram. Ile machinga wa kishua imefika wapi mpaka sasa hivi?
Ni mapema mno kuizungumzia imefika wapi, ila iko na kikubwa, mafanikio makubwa ni watu kutambua nafanya nini na kuongeza wateja, lakini bado sijafikia mafanikio ya kuyazungumzia, lakini mafanikio makubwa ni kujenga uaminifu na kubrand jina la biashara yangu.
Ni wiki kadhaa tu zilizopita umerudi Tanzania, lakini maisha ya miezi kama mitatu minne hivi ulikuwa China kwa muda mrefu. Wengi walikuwa wakiona tu ni mtu ambaye ulikuwa ukichakarika, ukijibidiisha, lakini ukipita sehemu tofauti tofauti na kukutana na watu tofauti tofauti nchini China na kukusanya baadhi ya vitu kama ambavyo tumeona umeleta Tanzania mizigo na nini na kuwaita wateja wako. So far kuna ambaye alikuwa akiona tu vile na hajaelewa nini ambacho Faiza alikuwa akikifanya nchini China.
Yeah, kuna watu wanaona kama mchezo, lakini kuna watu ambao wananiamini kwa sababu nimefanya kazi nyingi sana. Yaani kiasi nimekuja Tanzania bado naumwa mwili. Sababu kazi yangu mimi kwanza usiku kucha almost huwa nalala 4 hours toka niende China. Yaani nakuwa sababu kule tuna 6 hours and half. Kwa hiyo ule tumepishana. Kwa hiyo ule muda wa watu kulala China, mimi ndo muda ambao watu wanatoka huko maofisini kwenye saa 11, saa 12. Kwa hiyo naweza kuwa naongea na wateja mpaka saa 9. Message unaweza kukuta labda 1000, lakini katika message 1000 kwa kukutana na watu serious 10, lakini kwa sababu ndo kazi niliochagua inabidi niifanye. Hasa mwanzoni watu walikuwa wanaona kama mchezo, labda wanaona it's for fun mimi kubeba mizigo, lakini ile ni kazi yangu. Lakini imeenda watu wamenikubali kwa sababu nimefanya kazi nyingi sana kwa kipindi kama cha miezi miwili, nimetengeneza hela nyingi, na mbali na mafanikio ya hela, kutengeneza jina langu la biashara, kwa sababu ikifika kipindi mpaka makampuni yanakutafuta kufanya kazi na wewe, ina maana kuna kitu amekiona ndani yako. Kwa hiyo ile ilikuwa ni moja kati ya promo ya biashara yangu. Nilikuwa naamini watu wakiniona nafanya, maanake naamini sana kwenye vitendo kuliko kuongea. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba watu wakiona vitendo ninavyofanya ndo watu watazidi kuniamini, na ile njia nilotumia imenisaidia kwenye kujipromote.
Kipi ambacho kilikuwa kigumu kwako the first time unataka kuondoka Tanzania kwenda China kwa ajili ya shughuli, ukizingatia kwamba ni mama wa familia na pia kuna shughuli zingine ambazo zilikuwa zikiendelea nchini kwako Tanzania?
Kikubwa kilikuwa mwanangu huyu hapa mdogo, hajafikisha hata miaka 2, kumwacha kwa kipindi cha miezi miwili na nusu, almost mitatu. Kilikuwa ni kitu kinaniumiza, sio tu siku naondoka, kila siku nilizokuwa naishi kule, kwa sababu at least dada yake alikuwa mkubwa, naweza kuongea naye kwenye simu akaniambia mami this this and that. Lakini huyu hata sometimes nikisema mwekeni nimuone kwenye video hana time. Kwa hiyo hicho ni kitu kwa kinaniumiza, lakini kilikuwa hamna namna kwa sababu ni maisha yangu pamoja na yao, so I have to do what I have to do.
Familia nyingi kunakuwa kuna baba na mama, lakini tunaona kwako ni single mother ukiwa na wahendo watoto wako wote wawili kwa wakati mmoja. Nini ambacho kimepungua kwenye hususani kwenye issue za malezi na nini mpaka kimepelekea wewe pia kuendelea kuingia front kufanya vitu vingi zaidi ili kuweza kuitunza familia?
Nimekubali uhalisia. Hicho ndo kitu kikubwa, kwa sababu nikiwa nakuwa nadhani sio mimi, watu wengi wana ile ndoto kwamba nipate mke kama mwanaume, kama mwanamke nipate mume ili niweze kulea familia yangu. Na mimi ndo ilikuwa hivyo hivyo mpaka wakati nakutana na baba mtoto wangu wa kwanza, nilikuwa tayari mkubwa, nilikuwa na zaidi ya miaka 28 na yeye ni mtu alikuwa na zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa, sio kwa sababu nilikuwaga sijawahi kutoka na mtu, nilikuwa nimekaa natafuta mtu ambaye tutapanga kuzaa na kuishi. Kwa hiyo nikampata, nikashukuru, tukapanga kuzaa na tukaishi pamoja, lakini haikuwa vile ambavyo tulitarajia itakuwa. Kwa hiyo tukaja kuachana katikati kabla mtoto hajafikisha miaka 2. Sasa ile hali ikanifanya nione nipotee kidogo, yani sio nipotee, yani nipoteze, yani ile kwamba Vile si unajua kila mtu kuna vitu ulikuwa unategemea lakini havijatokea. Kwa hiyo ikafika wakati tu nikaona kwamba maisha yangu hayawezi kusimama kwa sababu ya mtu mmoja, lazima yaendelee. Kwa hiyo nikaanza kutafuta namna ya kujishughulisha. Kama mlivyokuwa mnaona mwanzo nilikuwa nauza nguo za kuogelea. Nikasafiri kutafuta hizo nguo, mwisho wake nikakutana na nywele, nikaanza nywele. Nikaona kama vitu vinaitika na kama watu naweza kuwatangazia biashara zikatoka, wakaja na feedback nzuri, kwa nini nisitumie hii nafasi kufanya biashara yangu mwenyewe. Nikaanza, baada ya hapo nikaona kwamba okay, sijaolewa, umri unaenda na ndoto zangu mimi nilikuwa na watoto wangu kadhaa. Kwa hiyo hicho pia sio kitu cha kunisimamisha mimi nisiendelee na maisha yangu. Kwa hiyo nikaamua kuzaa mtoto wangu wa pili na nataka kuzaa mwingine. Kwa hiyo imefika tu wakati ninaona kwamba maisha yangu ni mimi. Maisha yangu sio lazima niwe na mwenzangu. Mwenzangu akija tutaendeleza nilipoanzia kama atapatikana. Lakini for the time being maisha yangu lazima yaendelee, hayawezi kusimama.
So mtoto wa tatu unatarajia kupata na Baba Lee, baba mtoto wako wa pili, au kuna mtu mwingine?
Yeah, nimemuomba, amenipromise atanipa baada ya miaka 2. Sasa sijui, lakini akinipa sawa. Asiponipa, kama ninavyokuambia, itikadi zangu za maisha, maisha yangu hayawezi kusimama kwa sababu ya mtu. Yaani maisha yangu lazima yaendelee vile ninavyotaka yawe ndio yatakavyokuwa. Yeah.
Anaonekana kama amejiweka mbali kidogo na familia, sio kama mwanzo kipindi ambacho uko mjamzito umejifungua fungua mwanzo mwanzo vile. Kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea kwenye mitandao kama kuposti zile na nini na nini.
Vitu gani? No, Baba Lee is always the same. Kwa sababu kwanza haishi Tanzania, sio Mtanzania. Tunaonana mara chache, hata hivi anakuja February 17. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa mwaka anakuja mara 2 mpaka mara 3, na saa nyingine haji Tanzania. Kwa mfano kama mwaka jana mara 3 zote tumeonana Kenya. Kwa hiyo sio mtu ambaye yani kwamba yuko hapo, yani maisha yetu ndio yako hivyo, yani ile kwamba hakai Tanzania.
Baba Lee ni raia wa nchi gani?
Marekani.
So ikitokea akataka Faiza wewe kwenda kuishi Marekani labda na nini, uko tayari hivyo maisha yako yani yote yakaenda kuwa Marekani?
Hapana, mimi na yeye tutabaki kuwa hivi hivi kwa sababu yeye hawezi kuishi huku na mimi siwezi kuishi. Kila mtu ana ndoto zake na maisha yake alishaamua yawe wapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipo kwa sasa. Sijui kwa siku za baadaye.
Ni juzi tu hapa kwenye mitandao ya kijamii kulisambaa au kwenye pages ambazo zina post masuala ya udaku, zisambaa post kutoka kwenye page yako zikihusisha wewe na post yako ya ujumbe fulani hivi mrefu baada ya aliyekuwa au mzazi mwenzako kumuengage ambaye ni mpenzi wake. Kulitembea ujumbe mrefu na wewe pia ulionekana kuposti vile na kuongea baadhi ya vitu. Nini ambacho kilipelekea ile situation kuja kwako? Nini ambacho kilikuwa kwenye moyo wa Faiza akiwa anaandika kile kitu? Ilikuwaje?
Hamna kilichokuwa kwenye moyo wangu. Watu walikuwa wanataka maoni yangu, nikawapa vile ambavyo maoni yangu yanavyotakiwa yawe. Yaani yale ndo maoni yangu. Kwa hiyo nilisema maoni yangu.
Okay. So still kuna upendo ule ambao ulikuwepo kipindi fulani bado upo kwa Mheshimiwa Sugu.
Well, upendo wangu haujawahi kufutika. I've been in love with him almost all my life. So nothing changed. Nadhani mapenzi hayabadilikagi.
Sawa. Nini ambacho kinapelekea moyo wake unakuwa mgumu kiasi fulani mpaka kama anaona kama yani inaonekana kama haoni vile ambavyo wewe unajaribu kuweka mambo sawa?
Well, siwezi kuzungumzia upande wa mtu ambaye sijui anawaza nini kwenye moyo wake. Unajua saa ingine binadamu tunaishi kutokana na maisha yaliyopo. I mean, kama ambavyo mimi nimeamua maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo you never know. Siwezi kumzungumzia chochote kwa sababu yeye ndo anajua anajisikiaje, akisoma anaonaje. Kwa hiyo sana sana tu nitakavyomzungumzia vitakuwa vya uongo.
Wewe kwa nini unaonekana hauko tayari yeye Sugu kumuoa yule mwanamke? Kwa nini unaonekana hauko tayari? Kwa sababu kutokana na ule ujumbe na yale maoni imeonyesha kabisa.
Maoni yangu mimi sio muhimu kwamba yeye kuoa au kutokuoa, mimi kutaka au kutokutaka. Yaani maoni yangu mimi sio muhimu, lazima maisha yao yataendelea, lakini mimi na respond kutokana na ninavyojisikia. Yeah, and that's how I feel.
Okay.
Yeah.
Unahofia kwamba akioa yule mwanamke kuna baadhi ya upendo kwa Sasha utapungua?
Kuhusu hilo, Kuhusu upendo kupungua kwa Sasha, umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu nakumbuka baba Sasha alikuwa na dream life ya mtoto wake wakati tunaanza maisha yetu. Tulikuwa tunaongelea hadi vitu vya university wakati mtoto hata hajazaliwa bado yuko tumboni. Baada ya hapo pia tulivyoachana, baba Sasha bado alikuwa na mapenzi sana na Sasha. Nilikuwa hasafiri kwenda kokote, lazima aje hata kumuaga tu, asimame hata hapo apaki, kwa sababu mimi hatuko vizuri, lakini at least amuone mwanae. Au akija aniambie kwamba niko sehemu fulani naomba nimuone Sasha, mimi nikamdrop tu. Yani mimi naye tulikuwa tuna mahusiano, lakini ile yuko tu na mtoto. Lakini I don't know how, why, from nowhere for no good reason akanipeleka mahakamani kunidai. Baada ya hapo akawa saa ingine anakaa miezi 6 mingapi haonani na mtoto. Kwa kama mtu, kama mzazi unaona kabisa vitu vinapungua siku hadi siku. Na wamama wa kambo wako wazuri, lakini
Kuna hofu unaipata.
sipati hofu kwa sababu mapenzi yalishapungua na pengine hata yakaisha kabisa. Who knows, eh? Watu huwa wanasahau mpaka vizazi vyao.
Last time Sasha kuonana na babake ilikuwa ni lini maybe?
Kwenye msiba wa bibi yake. Yeah.
Na mpaka hapo hakujawa na mawasiliano tena wala nini wala nini, no calls, huduma hakuna wala nini. Huduma anatoa.
Huduma za mtoto kwa kweli hatoi, isipokuwa nadhani yuko katika kujiandaa. Nahisi, sina hakika kwamba lately amekuwa akilipa ada kama labda mara ya 4 sasa hivi, ambao nikipiga mahesabu ya ada analipa kwa term 1,500,000 na school bus. Yeah, is that including school bus? No, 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 no. Tuseme school bus na ada ni kama 1.9. Sasa nikiangalia 1.9, mimi kwanza namlipia Sasha tuition kila mwezi 350,000. Namlipia madrasa kila mwezi 150,000. Namlipia nyumba, namlipia chakula, yani ukija kupiga mahesabu hela yake it's almost nothing. Lakini nadhani yeye amekiuka kwa malengo ili baadaye aje kujitetea mbele za watu kwamba na mimi nafanyaga. Kwa hiyo sasa unaona upendo unapungua, zile ndoto hazipo, na wanasemaga kwamba mtu mwenye mwanamke bora ni yule ambaye anamfundisha mume wake kufanya vitu bora. Kwa hiyo naamini kama yule mwanamke angekuwa bora, basi angemwelekeza mwanae mume wake katika kufanya vitu ambavyo viko bora. Kwa hiyo watu ambao kwangu mimi ni watu ambao nisemeje, ni watu ambao what can I say, wapumbavu, kwa sababu mtu kutokujali majukumu yake ni mpumbavu, kwa sababu hilo ni jukumu lake. Mimi sina sababu ya wao kuwatakia heri. Mimi sina sababu ya wao kuonyesha mapenzi. Yani I have no good reason kusema nawatakia kila la heri. Kiukweli mimi siwatakii heri. Mimi natamani nisikie wameachana, ndoa imevunjika vunjika kama vile kokoto. Yani hawapendani. Yani kwa sababu they are not good together. Because if they are good together they should do good. Umeshanielewa? Na you do good not kwenye macho ya watu, not muonekano. Kuanzia kwako. Na kama kuanzia kwako ni kuanzia kwenye familia yako. So if kama hufanyi mazuri kwenye familia yako, afu unafanya mazuri nje ili uonekane, pengine labda njaa za siasa, you never know. So kwa nini nikae eti nianze kusema nawatakia heri? Mimi siwatakii heri. Na zaidi simpendi zaidi mwanamke, sababu baba mtoto wangu hata tulivyokuwa tumeachana mwanzo alikuwa anamwangalia mtoto. Lakini si wanawake kuna ile usimpigie, usimwangalie mtoto, manake mtoto atawakutanisha, umeelewa? Kwa hiyo I hate her, I just don't like her, yani simtakii mazuri yoyote.
So humpendi kwa sababu amekuwa kama chanzo cha kumtenganisha Sasha na babake.
Yeah, kwa hiyo yani furaha yangu nikimuona tu na yeye ana shida, anahangaika na maumivu, that will be my happy. Yani nikimuona hivi na mimi tu nitakuwa na furahi kwa sababu mimi nime struggle sana kusimama. Kwa sababu unapo struggle kimaisha, una struggle na uchungu, bado una struggle matusi ya watu, bado watu wanaokutukana hata hawajui ukweli wa maisha yako. Alafu eti unawatakia wale wanaokufanyia vile furaha. No, there's no way.
Akiwa na furaha, je, siku zote ukiwa unamuona na furaha?
Sitapenda, yani it will be the same, like sitapenda. Nitatamani tu niwasikie jamani, yani Sugu na I don't even want to talk, yani jina lake Sugu na yule demu wake, yani wameachana, yani hawa, yani wamepigana, yani hiyo ndio itakuwa furaha yangu. Yeah.
Upendi kuona kwamba wakiishi maisha ya furaha kwenye ndoa na nini, ikitokea baba mtoto wako amekualika kwenye ndoa siku ya harusi au siku ambayo umefunga ndoa, uko tayari kufika?
Nitaenda kuwamwagia vinywaji bure, hawawezi kwanza. Lakini ikitokea yani tu nitawachukia yani. So kwanza siwezi kwenda kwa sababu I can't stand seeing the men I love got married to someone else. Siwezi kustand, I can't. Yeah.
Uliposti kuhusiana na mama, alisema ujitupe kwenye maji na nini. Mama alikuwa, mlikuwa mkiongea maongezi gani huku mkiendelea kupitia comments za watu kwenye ukurasa wako wa Instagram?
Well, mwandishi wa habari alinipigia. Kwanza hata hivyo nyinyi mna bahati kwa sababu nyinyi ndio watu wa kwanza kufanya interview na nyinyi, na ni jitihada za amani, kwa sababu nimepigiwa sana simu na waandishi wa habari, magazeti, TV, redio. Yaani kila mtu anataka kujua. Sasa mama, naomba mama, mimi sijisikii kufanya interview kwa sababu mimi nasemaga vile ambavyo natakiwa kufanya, kusema, yani vile ninavyojisikia. Kwa hiyo inaweza ikawa tatizo mbele za watu, umeona. Basi mamangu akawa sasa amenipigia mwandishi alipomaliza kunipigia simu na mkatalia interview, mamangu akaniuliza nani, kama mwandishi wa habari, akasema ungenipa mimi simu nimwambie, kwa sababu tulikuwa kwenye boti tunaenda Bongoyo kisiwani. Ungenipa mimi simu nipokee nimwambie nataka kujitupa baharini nife, nataka kujitupa baharini nife kwa uchungu. Manake hicho ndo anachotaka kusikia. Yaani mtu anataka kuambia, maana kila post unaona Faiza mpimeni pressure, mtaa wa pili, sijui umefanyaje. Yaani kila mtu anahisi kwamba niko kwenye hali mbaya, lakini I thank God, yani nashangaa kwa mara ya kwanza kitu ambacho sijakitegemea kusema kweli, kwa sababu nakumbuka kipindi cha mwanzo tumeachana na Baba Sasha, nikamwambia ikitokea siku unataka kuoa au kufanya chochote naomba uchukue muda mrefu sana, from now at least hata 5 years, na nashukuru Mungu amenisikiliza. Maana pengine kingetokea kipindi hicho labda ningezimia au vipi, lakini nimeamka hivi, kwanza nilikuwa namuota yeye mwenyewe Baba Sasha usiku. Nilikuwa namuota anavutwa, yani hiyo siku ya engage, yani yuko kitandani kwangu lakini anavutwa kwingine, yani na mwanamke mwingine.
Umeota nini?
Sasa ni kama mtu ambaye mimi simvuti lakini yeye kule anavutwa sana. Sasa mwisho wake nikamwambia unavutwa sana utaumia, basi nenda, kama vipi utarudi. Sasa Baba Sasha kama ameondoka kwangu kama katika hali ya huzuni fulani hivi huko alipokwenda. Sasa ile ndoto ikanishtua. Kunishtua nikachukua simu yangu. Kwa hiyo kuchukua simu Instagram kumechafuka. Kila sehemu ni mimi, ni mimi. Sasa nikajiuliza, hebu ngoja niangalie vizuri. Mbona mimi, mimi, mimi everywhere? Kuangalia vizuri ndo nikaona wamevalishana pete. Sasa unajua kashfa za watu, maneno, nikasema sijui ni posti saizi, maana ilikuwa saa 10 ya usiku ile nimeshtuka usingizini, nikasema watu wataniona nimepanic, lakini katika hali ya kawaida mimi sijapanic, ila sio mtu wa kunyamaza. Basi nika draft message yangu vizuri kabisa saa 10 ya usiku, nikaiweka kwenye diary yangu. Nikasema hapa nikiamka asubuhi tu kitu. Basi nikarudi kulala. Yani kwanza mpaka leo yani siamini kwamba kile kitu nilivyokiona niliona cha kawaida sana. Yani sikutegemea kwamba yani sitapata uchungu, sitapata hasira, sitaona ni cha ajabu. Sana sana tu nimwangalia Baba Sasha nikamwonea huruma kwa sababu naona amevaa viatu vibaya, shati kama sijui anaimba kuimba kwaya. Nikaangalia mapambo, she said yes kabla ya pete. Oh, just like really, is these people serious au wamevutana vutana kama nilivyoona kwenye ndoto. Basi nikaona anyway, if that is what kilichotokea, let it be. Kwa hiyo na mimi nikawapa Watanzania maoni yangu.
Kuna watu wa karibu au baadhi ya marafiki walikufuata direct kukuuliza nini kimetokea au ni vipi?
Hamna mtu anaoniuliza swali kama hilo. Kwanza siwezi kumpa nafasi. It's all about me. So yeah.
Kwako ni ujumbe gani unapenda kuwafikishia hasa watu ambao wa Instagram wenye kupenda kukuza baadhi ya vitu kuwa vitu vidogo, kwa sababu bila wao ku rise vile hata isingekufikia pia wewe?
Watu wa Insta mimi siwalaumu. Unajua kila mtu ana namna ya kupata kiki zake, na siku hizi hata biashara kila kitu kiki kwenye mitandao. So kama hivyo ndo watu vinawapa faida, basi waendelee kufanya tu kama vinavyowafurahisha, kwa sababu wao vinawafurahisha na si wengine vinatukuza, so life goes on.